Unastahili Bwana, unastahili Baba, unastahili Bwana, unastahili Baba, unastahili Yesu. Inyeshe ndani yangu mvua ya Roho Mtakatifu, inyeshe ndani yangu mvua ya Roho Mtakatifu, inyeshe, inyeshe ndani yangu.
Toka siku ile ya Jumatano hata siku hii ya leo tunaenda kuhitimisha. Nikushukuru wewe ambaye uliweza kuhudhuria siku zote. Ninajua kwamba Mungu tayari umeshafika eneo ambalo Mungu amekuelekeza, Mungu amekuwezesha kusikiliza, Mungu amekuwezesha kufahamu. Najua umefika katika level ambayo ni nzuri kabisa. Na wewe ambaye ndio siku ya kwanza kabisa kuwepo mahali hapa, nimshukuru pia Mungu kwa ajili yako, kwa sababu siku ya leo ambayo umepata kibali. Kwa hiyo usijisikie unyonge kwa sababu hiyo. Wakati mwingine wengine walikuwa darasani na wengine mlikuwa kazini. Naomba usijisikie unyonge, naomba tuwe pamoja sasa kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini, maana yeye ndiye kiongozi wetu, yeye ndiye mwalimu wetu. Na kabla sijaendelea, basi nianze kwa utangulizi ambao tulifundishana kipindi cha nyuma. Tumesema tupo kwenye kipindi cha Pentekoste, tupo kwenye wiki ya Pentekoste, wiki ya mavuno, siku ya mavuno. Na tunajua kwamba siku ya Pentekoste maana yake ni siku ya 50, siku ya mavuno ambayo ilianza toka kipindi cha Agano la Kale. Ilikuwa ni siku ya mavuno. Kisikia siku ya Pentekoste, sikukuu ya Pentekoste ilikuwa ni sikukuu ya mavuno. Watu walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali wanaenda Yerusalemu kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu, alafu wanatoa na sasa na mavuno, wanapeleka yale mavuno huko sehemu tulikotoka kwenye dini nyingine, tulikuwa tunapeleka mavuno. Unachukua kama una mikungu ya ndizi, kama una mahindi, kama una nini, unapeleka. Lakini sasa kwa namna ambayo Bwana Yesu alikuwa akiongelea sasa, sio ya kuchukua mahindi sio kuchukua mikungu ya ndizi, ni mavuno ya watu. Siku ile ya Pentekoste, siku ile ya 50 baada ya Bwana Yesu kupaa, na siku zile 40 aliendelea kuonekana na watu wengi njiani, aliendelea kuwatokea watu wengi hata kwenye mahekalu wakati wanamwabudu Mungu, aliendelea kuwatokea wengine, kina Petro walikuwa huko ziwani. Lakini siku ile ya 50 ambayo Bwana Yesu alisema kaeni hapa mpaka mtakapovikwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na walikuwa katika hali ya kuomba, walikuwa kwenye nyumba ile gorofani, kwenye nyumba kina Marko, walikuwa wanaomba, walikuwa wanamtaka Bwana na nguvu zake. Ghafla Roho Mtakatifu akajilia, akawajilia juu yao, na ile nyumba ikawa imeingiliwa na upepo kama upepo wa mvumi, alafu wakajaa Roho Mtakatifu. Na wale watu, Biblia inatufundisha kwamba ndimi zao ziligawanyika kama ndimi za moto, wakajaa nguvu za Roho Mtakatifu. Wote wakaanza kusema kwa lugha nyingine, wakaanza kusema kwa lugha nyingine, na watu wanashangaa, hawa watu mbona ni Wagalilaya, mbona wanatamka kwa lugha yetu? Kimewapata kitu gani? Wengine wakasema hawa wamelewa. Lakini Petro, mtumishi wa Mungu ambaye kumbuka mwanzoni alikuwa ni mwoga, alikuwa anaogopa, akasimama akasema hatujalewa. Kumbuka leo, kumbuka sasa ni saa 3 asubuhi. Watu hawa ni kwa ajili ya uwezo wa Mungu. Ni Yesu yule mliomuua, ni Yesu yule mliyemtendea vibaya. Leo ametujalia, ametupa kipawa cha Roho Mtakatifu. Petro alishuhudia, alisema uweza wa Mungu, alitamka maneno ya Mungu. Roho Mtakatifu akamkumbusha hata yale yote ambayo Bwana Yesu alikuwa akimfundisha. Akaziongelea hata habari hata kwenye kitabu kile cha Yoeli kwamba siku za mwisho wana wenu watatabiri, vijana wataona maono, wazee. Akaongelea mambo mengi kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Wale watu wakasema sasa tufanye nini? Akasema tubuni mkabatizwe. Kwa siku moja watu waliokoka watu 3,000. Haleluya! Watu 3,000 wakaokoka. Ni siku ya mavuno, ilikuwa kuvuna roho za watu, na wale watu waliokaa mahali pale walikuwa ni 120 ambao walikuwa wanamtafuta Bwana, ambao walikuwa katika hali ya maombi wakimuomba Mungu, wakimtaka Bwana na nguvu zake. Roho Mtakatifu akashuka. Kwa hiyo ukichanganya wale watu 3,000 na wale watu 120, watu wanakuwa wangapi? Wanakuwa watu 3,120. Mungu wetu sio wa mamoja tu. Mungu wetu sio wa makumi tu. Mungu wetu anataka watu wengi waokoke, anataka watu wengi wamjue yeye. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana tupo katika hali ya kushuhudia. Ndio maana tumesema hatunyamazi kushuhudia, kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu, tuna nguvu ambayo Bwana Yesu aliachilia. Roho Mtakatifu ndiye Bwana wa kazi. Haleluya! Na tukaona sasa, tukaendelea kuangalia kwamba bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya kitu chochote. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna kitakachoendelea. Paulo alipoingia kwa kanisa lile la Waefeso, Matendo ya Mitume sura ya 19, aliingia kwenye kanisa lile la Waefeso, akawaona wale watu wa Efeso, akaona kwamba hawa pamoja na kwamba wanamtaja Bwana Yesu bado hawana Roho Mtakatifu. Aliona ibada zao, inawezekana aliona ni kavu. Kama kanisa halina Roho Mtakatifu, ibada zinakuwa ni kavu, hazina uwepo wa Mungu. Akauliza, je, mlibatizwa kwa Roho? Aliuliza Petro, Paulo aliuliza ubatizo gani waliobatizwa? Anauliza, mlimpokea Roho Mtakatifu? Wakasema la, hata kusikia. Sio kwamba lile kanisa alikusikia Roho Mtakatifu, walisikia. Maana toka Agano la Kale Roho Mtakatifu alitabiriwa. Roho Mtakatifu alikuwa akiwatumia wale manabii wanatabiri, lakini kitu ambacho hawakuelewa wale watu, hawakuelewa kwamba Roho Mtakatifu anaweza kaingia kwenye mioyo yao, akakaa kwenye mioyo yao. Ndicho ambacho hawakuelewa.
Maana kipindi cha Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa anakuja, anazungumza, alafu anaondoka, anazungumza, analeta taarifa, alafu anaondoka. Lakini kipindi cha Bwana Yesu, kipindi cha Agano Jipya, Yesu alipoondoka ametuletea Roho Mtakatifu, ametumwagia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, anakaa kwenye mioyo yetu, na tunapoongozwa na Roho Mtakatifu mambo yote yanakuwa okay. Amina. Na tukaangalia tena tukaona kila anayemuomba Roho Mtakatifu, kila anayemuomba Roho Mtakatifu siku zote atampata. Yaani anayemuomba Roho Mtakatifu kila siku Roho Mtakatifu anapatikana. Tukaangalia kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 11, tukaangalia kwa yule mtu ambaye alikuwa na mgeni amekuja usiku, anaenda kwa ndugu yake, anamwambia ndugu yangu, naomba unifungulie mlango, naomba chakula, mikate mitatu niweke mbele ya mgeni wangu, niweke mbele ya rafiki yangu, kwa sababu hakuna chakula. Lakini yule rafiki yake akamwambia, ndugu yangu, sasa hivi ni usiku wa manane, mimi tumeshalala nyumbani kwangu na watoto wangu kitandani, tumeshafunga mlango, sasa hivi ni usiku, siwezi kukufungulia. Lakini yule mtu aliendelea kukazana kugonga mlango, anaendelea kugonga mlango, naomba nifungulie, naomba nisaidie. Hakukata tamaa. Haisemi kwamba aligonga mara ngapi, inasema kwamba aliendelea kufululiza. Ndugu yangu, usingizi ni mzuri, lakini akigonga mtu mara moja unaweza ukajibaraguza, akigonga mara ya pili unaweza ukajibaraguza, lakini anapoendelea kugonga akaona hapana, huyu mtu si bora niende nikampe tu. Akaamka akaenda kumpa, alafu yule mtu akaondoka akaenda kupeleka sasa vitu kwa rafiki yake, akampa mkate yule rafiki yake. Yesu anasema ikiwa sisi tulio waovu tunaweza kuwapa watoto vitu vizuri, maana mtoto wako kama amekuomba mkate huwezi ukampa jiwe, akikuomba samaki huwezi ukampa nyoka, nyoka tamng'ata, na akikuomba yai huwezi ukampa nge, kwa sababu nge ni mdudu mbaya, anaweza kumng'ata mtoto. Anasema ikiwa sisi tulio waovu tunaweza kuwapa watoto wetu vilivyo vizuri, mtoto akilia lazima utampa chakula, si ndio? Unajua kabisa kwamba mwanangu hapa anaumwa njaa, lazima nimpe chakula. Anasema je, si zaidi wale wanaomuomba Mungu siku zote hatakosa kuwapa Roho Mtakatifu? Kumbe Roho Mtakatifu lazima bidii iwe kubwa ya kumtaka Roho Mtakatifu. Lazima iwe bidii, tuonyeshe bidii ya kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na tuliangalia pia sifa za Roho Mtakatifu, tukasema Roho Mtakatifu ana sifa kama zile za Mungu. Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Roho Mtakatifu anajua yote. Roho Mtakatifu yeye ni wa milele. Roho Mtakatifu yeye ni muumbaji. Roho Mtakatifu ana mamlaka yote. Lakini tukasema Roho Mtakatifu huwa anakasirika. Pale tunapoenda tofauti, Roho Mtakatifu anakasirika, Roho Mtakatifu anahuzunika, kwa sababu tunapomhuzunisha Roho Mtakatifu, tunapoenda isivyo sawasawa, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Lakini pale tunapotii maagizo ya Mungu, tunapoenda sawasawa, tunamfurahisha Roho Mtakatifu. Haleluya! Kinachotakiwa sasa tumfurahishe Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu alitabiriwa toka kipindi kile cha Agano la Kale, na tukamwona sasa Roho Mtakatifu, tukaona Roho Mtakatifu huwa anatusaidia kuomba, maana hatujui kuomba itupasavyo. Tukaangalia kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile 8 na mstari ule wa 26 kwamba kadhalika Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikotamkwa, maana hatujui jinsi ya kuomba, lakini Roho Mtakatifu anatupa maelekezo. Wakati mwingine kuna jambo linatokea baya, Roho Mtakatifu anaugua, Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba. Roho Mtakatifu siku zote anaweza kaharibu mambo yako, alafu akaelekeza ya kwake anayotaka yeye. Na tukajifunza kwamba pia Roho Mtakatifu huwa anatushuhudia pamoja na dhamiri, anatushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi tu warithi pamoja na Kristo. Unapokuwa na Roho Mtakatifu lazima kushuhudie. Na tukasema kwamba Roho Mtakatifu ni muhuri. Unapompokea Roho Mtakatifu huo ni muhuri kwamba wewe si wa hapa duniani, Wewe ni wa mbinguni, wewe sio wa hapa, wewe ni mali ya Yesu. Kitabu cha Yohana sura ile ya 7 na mstari, tuanzie ule mstari wa 37 hadi mstari ule wa 39. Hapa tunamwona Roho Mtakatifu anajitambulisha kama yeye ni maji. Naomba uliyepata utasoma, kama hujapata basi. Yesu alitamka akasema, yeye aonaye kiu na aje kwangu anywe. Yeye aonaye kiu na aje kwangu anywe. Naomba nirudie mstari wa 38, anasema aliaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mstari wa 39, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Wakati Bwana Yesu yuko hapa hapa duniani, Roho Mtakatifu alikuwa bado hajaja, ila Roho Mtakatifu Yesu mwenyewe ndiye alikuwa anamtumia. Lakini Yesu anawaambia kwamba yeye anayekuja kwake atakapoyanywa yale maji, lakini huyu Roho Mtakatifu alikuwa bado hajaja. Na atakayeamini Roho Mtakatifu atakapokuja atafanya mambo makubwa. Unajua, siku zote mtu ambaye ana kiu, siku zote mtu ambaye ana kiu, hata kama ni usiku wa manane, lazima utaamka usiku utaenda kunywa maji, si ndio? Na ndio maana Yesu alichukulia mfano wa maji. Mtoto hata kama ni usiku wa manane utaamka tu, ataonyesha ishara zozote kwamba anataka maji ya kunywa, lazima utaamka, utampa maji. Na ndio maana Bwana Yesu aliyatumia sana maji kwa mfano wa kumfananisha na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana kiu lazima aje kwa Bwana Yesu. Anapokuja kwa Bwana Yesu, anapokaa vizuri ndani ya Bwana Yesu, anapompokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapokaa maisha yake, anapokuwa safi mbele za Mungu, anapokuja Roho Mtakatifu, tayari ule moyo wake uko vizuri mbele za Mungu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, na Roho Mtakatifu ndiye anayeondoa kila kiu ya dhambi. Roho Mtakatifu anaondoa kila kiu ya dhambi. Na ndio maana Biblia inatufundisha kwamba Roho Mtakatifu hupingana na mwili. Mwili unajua kabisa kwamba wenyewe ni wa hapa hapa duniani, lakini roho inajulikana ni ya mbinguni. Kwa hiyo siku zote mwili unapingana na roho. Roho anatamani tushinde na mwili unatamani turudishe duniani, lakini tunapompokea Bwana Yesu, unapoingia ndani ya Roho Mtakatifu, haya yote ya mwilini hayatakuwepo tena kabisa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ndiye anayetufundisha yote. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu. Roho Mtakatifu ndiye anayetufumbulia mafumbo. Roho Mtakatifu ndiye anayetutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Take sana Roho Mtakatifu. Yesu alizizungumza hizi habari za Roho Mtakatifu kwamba sasa kwa sababu yupo Roho Mtakatifu hayupo, lakini atakapoondoka Yesu, Roho Mtakatifu atashuka. Na atakaposhuka Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye atakayetukumbusha yote. Na tunaona kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu ambacho kinaitwa Matendo ya Roho Mtakatifu, walivyompokea Roho Mtakatifu, walivyopokea Roho Mtakatifu, matendo ya Roho Mtakatifu tayari yakaanza. Wale wanafunzi Roho Mtakatifu aliwatumia kama vyombo. Roho Mtakatifu aliwaongoza kama vyombo. Roho Mtakatifu aliwaelekeza kama vyombo, kama vyombo vya Bwana. Roho Mtakatifu aliwapa maelekezo. Roho Mtakatifu aliwapa maongozi. Roho Mtakatifu aliwafundisha. Tuliangalia kwamba hao wanafunzi pia wakati wamesikia mashtaka kwamba msilitaje hilo jina la Yesu, Mnyamaze kimya. Petro alisimama kwa ujasiri akasema ni vyema kumtii Mungu au kuwatii wanadamu. Ni kwa sababu alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini baada wakarudi, wakakaa chini, wakakusanyana, na lile kusanyiko walivyokusanyana, wakaanza kumwambia Bwana, wakaanza kumwambia Yesu kwamba hawa watu, akaanza kuwashitakia. Petro anaanza kuwashitakia wale watu ambao walikuwa wanawakataza kuhubiri habari njema za Yesu. Wale watu walivyokusanyana kama hivi tulivyokusanyana, walimuomba wote kwa pamoja, walimuomba Mungu wote kwa pamoja. Mahali pale Biblia inasema kwamba palitikiswa, na palipotikiswa wote wakajaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu mahali pale penye umoja, mahali pale penye mshikamano, mahali pale penye ushirika, Roho Mtakatifu anashuka.
Amen.
Lakini mahali ambapo hapana ushirikiano, mahali ambapo pako njia panda, hawezi kushuka Roho Mtakatifu. Walimwabudu Mungu wote kwa pamoja, walimlilia Mungu wote kwa pamoja, sauti yao ilikuwa ni moja. Mahali pale pakatikiswa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa twende tukaangalie vipimo vya Roho Mtakatifu ambaye anasema kwamba yeye ni maji. Yeye ambaye anasema kwamba yeye ni maji, tena ni maji ya uzima. Twende tukarudi sasa kwenye kitabu kile cha Ezekieli, Ezekieli sura ile ya 47, tukaanze mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 12. Kitabu cha manabii wa ukubwa cha Ezekia. Aliona maono, yupo kwenye hekalu, na kile kina sasa ambacho Ezekia alikuwa kikiangalia jinsi walivyokuwa wakiyapima yale maji. Nimesema maji ni mfano wa Roho Mtakatifu. Tunazungumza habari za Roho Mtakatifu. Alivyoangalia kile kina, kile kina kilikuwa, yani yale maji yalikuwa yanaongezeka, yanaongezeka kwa kasi, upana na kina vinaongezeka kwa kasi, na vipimo alivyochukua vile alivyoona vinapimwa yale maji, kipimo cha kwanza maji anasema yalifika kwenye nini? Yalifika kwenye viwiko. Yale maji yalifika kwenye viwiko. Hebu tuangalie huu mto ambao Ezekia aliuangalia. Anasema mto wa uzima ukitokea kwenye hekalu unavyotiririka, anasema unakuwa na, yani unakuwa kwa kina, alafu unakuwa mapana tena, ulikuwa unakuwa kwa kasi sana. Anasema huo mto ulikuwa unatoa uzima, na haya unaua uzima pia. Anasema kwamba yale matunda yalikuwa yanatoka matunda mema, alafu na huo mto sasa ulikuwa unatiririka kwenye bahari ya chumvi, alafu na ile bahari ya chumvi sasa, yale maji yaliyokuwa yanatiririka kwenye mto, kwenye bahari ya chumvi, yale maji yakasababisha sasa uponyaji kwenye yale maji ambayo yalikuwa ni maji mfu. Yakaanza kusababisha uponyaji, yakaanza kusababisha uponyaji. Roho Mtakatifu siku zote anasababisha uponyaji. Haleluya! Unapojaa nguvu za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anasababisha uponyaji, Roho Mtakatifu anasababisha matengenezo, Roho Mtakatifu anafufua vile vilivyokufa, Roho Mtakatifu anafufua, Roho Mtakatifu anauisha mahali pale palipokuwa pamelala. Maji yanapokuwa kwenye viwiko unapita kiurahisi, si ndio? Unapita kiurahisi, lakini yanapofika kwenye magoti napo unaweza ukapita kiurahisi. Yanapofika kwenye kiuno kidogo na yumba yumba, lakini alipopima kwenye kipimo kingine, yale maji yakawa maji yasiyovukika. Yale maji yakawa ni maji ambayo yalikuwa ni mengi sana. Nini anatufundisha mahali hapa? Anatufundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu, kwamba tunapompokea Roho Mtakatifu, naomba utasimama hapa hapa. Haya ni maji, haya ni maji ambayo yanafika kwenye viwiko. Mtu anapookoka mara ya kwanza anaujua tu upendo, anajua kupendana tu, vitu vingine hayajui. Yale matunda yote tisa hajui. Tuwe na upendo, tuwe na furaha, tuwe na amani, tuwe na uvumilivu, tuwe na utu wema, tuwe na fadhili, tuwe na kiasi, tuwe na upole.
Mtu ambaye ameokoka kwa mara ya kwanza hawezi kuvijua vitu kama hivyo. Yeye anakuwa na upendo tu, anajua upendo tu, wananipenda, ninawapenda, yeye anajua tu hilo tu. Lakini mtu ambaye anayo sasa maji ambayo yamefika kwenye magoti, haya maji yamefika kwenye magoti, yeye ataongezea kidogo furaha, kwa sababu Biblia kwenye kitabu kile cha Wafilipi 4:4 inasema furahini siku zote, tena nasema furahini. Atajua furaha tu na upendo, atajua na furaha. Inawezekana anaweza katafuta hata amani, lakini amani inakuwa ni shida. Biblia inasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 12 na mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hayo ni matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Inawezekana akasema kwamba mimi niwe na amani na fulani, ana Esta, mimi siwezi kuwa na amani na Esta kwa sababu alinisengenya juzi, kwa sababu alinisemea kwa mama fulani juzi, mimi siwezi kuwa na amani na watu wote. Hana tunda lingine, matunda yamekosekana kwake. Anayo maji, anayo Roho Mtakatifu wa kwenye magoti tu, anaye Roho kwenye magoti tu, hawezi vitu vingine, hawezi kupambana navyo. Bado hajafika kwenye kile kiwango, hajafika kwenye kile kiwango. Lakini yule ambaye sasa maji yake yamefika sasa, yamefika kwenye viuno, yamefika kwenye viuno, bado yale matunda 9 hawezi kuyamaliza. Uvumilivu hana, uaminifu hana, fungu la kumi anaiba, hana uvumilivu, hana uaminifu ndani yake. Yamefika ndiyo maji kwenye viuno, hana. Wanamwambia twende kwenye ibada, sema leo nimechoka, leo nalala kwanza, napiga story kidogo. Hana uaminifu kwenye ibada, hana uaminifu hata kwenye kusema, hana. Uko wapi? Mimi niko Kariakoo. Kumbe uko Mbagala, kwa sababu kuna kelele nyingi Mbagala zinalingana na Kariakoo. Unasema mimi niko Kariakoo, kumbe uko Mbagala. Hana ukweli ndani yake. Maji yamefika kwenye viuno, maji yenye yamefika kwenye viuno. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini maji yasiyovukika, mtu ambaye ameokoka, maji yasiyovukika. Haleluya! Mtu ambaye ameokoka amejazwa Roho Mtakatifu, yani saa zote anajaa, saa zote anajaa. Amekwazwa, lakini maji yanajaa, maji saa zote anafurika, Roho Mtakatifu anafurika. Wamemwambia wewe hauna akili, maji saa yote anafurika. Haleluya! Roho Mtakatifu saa yote anajaa, Roho Mtakatifu anajaa, anakuwa na yale matunda yote 9. Maji anajaa kila wakati, kila wakati, matunda yote 9 anayo. Hakuna la kumkwaza kwenye moyo wake, hakuna la kumuudhi kwenye moyo wake, hakuna kumwondolea amani kwenye moyo wake. Saa zote yeye ana furaha, saa zote amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Huyo ndio Roho tunayemsema, huyo ndio Roho tunayemtaja, huyo ndio Roho tunayemhitaji, kwamba alijaze kanisa, alijaze kanisa, watu wajae, watu wafurike nguvu za Roho Mtakatifu. Na tunapofurika nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo tunapoingia sasa katika utendaji, na utendaji wa kazi ya Mungu hautakuwa mgumu, utakuwa ni rahisi tu, utakuwa ni rahisi tu, maana tutakuwa na lugha moja ya kwamba Yesu ni Bwana. Yesu ametuambia twende tukavune, Yesu ametuambia twende tukashuhudie, Yesu amesema tuombe. Tutakuwa na lugha moja, tutakuwa tunatenda kwa umoja. Kila kitu tutafanya kwa pamoja, kila kitu tutatenda kwa pamoja. Tusiwe na roho wa kwenye viwiko, tusiwe na roho wa kwenye magoti, tusiwe na roho wa kwenye viuno. Nashangaa mtu ameokoka lakini bado na maneno machafu. Huyu hajajaa nguvu za Roho Mtakatifu, hajajaa.
Amina.
Anakuwa hana uvumilivu, uvumilivu hana. Huyo bado hajajaa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini mtu ambaye ameokoka, ambaye amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, anakuwa mvumilivu. Haleluya.
Amen. Amina.
Hebu mimi ulisema mimi siwezi hata kwenda kwenye ibada. Ulimsikia wewe mchungaji yule alisema. Kumbe mchungaji maskini alikuwa anahubiri neno la Mungu.
Anasema aliniona fulani alimwambia, we Bwana we. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tujae, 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 kisiwepo kitu chochote cha kutukwaza. Ukiona unakwazika na mtu yeyote kwamba fulani amenikwaza, fulani ameniambia hivi, jua kabisa wewe bado Roho Mtakatifu hujafurika. Hujawa kwenye kipimo kile cha maji yasiyovukika bado. Ibada za Kipentekoste ndio maana zikaitwa ibada za Kipentekoste, ndio maana likaitwa kanisa la Kipentekoste, kwa sababu linajua kwamba limejaa nguvu za Roho Mtakatifu, lazima liende kwenye maji yasiyovukika. Bwana Yesu atuponye. Bwana Yesu atuponye. Bwana Yesu atuponye. Bwana Yesu atuponye. Mwongozo siku zote wa Mtakatifu ni mwongozo unaotoka kwenye Biblia. Hatuongozwe na kabila. Hatuongozwi kwamba na baba mdogo aliniambiaga hivi. Tunaongozwa na Biblia. Biblia ndio mwongozo wetu wa Kipentekoste.
Amen.
Neno la Mungu ndio mwongozo wetu wa Kipentekoste. Mtu yeyote yule aliyeokoka, aliyejaa nguvu za Roho Mtakatifu, unamuona wakati wote yeye ana furaha. Si nasema kwamba furahini siku zote? Tena nasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote. Kwa sababu mama fulani nilimkopesha hajanilipa deni langu, basi unanuna mpaka maneno yote hayaonekani. Wewe acha habari hiyo. Omba. Omba naye. Omba naye. Mwambie Bwana Yesu, simama mwenyewe. Bwana Yesu, tawala mwenyewe kwa utukufu wako. Kwa sababu Elieza nilimwambia nipe shilingi 200 ya kulipa, ninunulie tu bigijia ya kulipa, alafu mimi sitaki kumsalimia. Wewe una roho kwenye viwiko. Ondoka kwenye viwiko. Mwambie mwenzako ondoka kwenye viwiko. Mwambie ondoka kwenye viwiko. Unapojaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuhamasisha kwa kila jambo, anakuhamasisha. Anakuambia sasa hizi ni saa ya ibada. Haya ni wakati wa kwenda kwenye ibada. Sasa hivi ni wakati wa kusemezana na Mungu. Lazima niseme na Mungu. Wakati huu ni saa ya kusoma neno la Mungu. Lazima niseme na Mungu. Upo wakati wa kufanya kazi. Kazi ni masaa 10. Fanya kazi ambazo unafanya kazi za huko. Lakini yapo masaa mengine matatu ambayo ni ya ziada ya kumtumikia Mungu. Kupika unapika masaa 20. Tumtafute Mungu. Na huyu mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu siku zote anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Siku zote anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Siku zote anatafuta uwepo wa Bwana, maana uwepo wa Bwana upo. Hauko mbali. Upo karibu uwepo wa Mungu. Take sana Roho Mtakatifu. Yeye aonaye kiu na aje kwake anywe. Roho Mtakatifu hawezi kumvamia mtu hata siku moja. Hawezi kumvamia. Ni kiu yako wewe. Na ndio maana Yesu alitanguliza kila aonaye kiu na aje kwake anywe maji. Hawezi kukuvamia Roho Mtakatifu hata siku moja. Wewe unajiwekaje mbele za Mungu? Lakini Roho Mtakatifu hafiki mahali pale penye uchafu. Hagusi. Kwa sababu sifa ya Roho Mtakatifu, yeye ni mtakatifu. Anapenda mahali pale penye utakatifu. Na Roho Mtakatifu anaangalia juhudi yako ikoje ya kumtafuta yeye. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Ukisema Roho Mtakatifu niko tayari, moyo wangu uko tayari na kutamani Roho Mtakatifu nijaze, Roho Mtakatifu ingia kwenye moyo wangu, Roho Mtakatifu anaingia. Roho Mtakatifu anaingia. Wale wanafunzi 120 walikaa kwenye ibada. Walikaa kwenye ibada wakimtafuta Mungu, wakimtafakari Mungu, wakikumbuka jinsi Yesu alivyowaambia. Lakini wale waliotoka, wale waliokula kona, wengine waliondoka, hawakuwa na uvumilivu. Yesu anasema yeye atakayevumilia mpaka mwisho, kitu gani kitatokea? Atapata nini? Ataokoka.
Kuna jambo lisilokuwa na uvumilivu. Lazima tuvumilie, lazima tuvumilie. Ni tunda la Roho Mtakatifu. Lazima tuwe waaminifu, ni tunda la Roho Mtakatifu. Wewe umekuwa sio mwaminifu, unafikiri Roho Mtakatifu atakuja? Atakuja Roho Mtakatifu kama sio mwaminifu? Hawezi kuja, kwa sababu mahali pale pana uchafu. Lakini tumwambie Roho Mtakatifu, tunahitaji tutengenezwe na wewe, tunahitaji tuponywe na wewe, maana tutakapoongozwa na Roho Mtakatifu hakuna kitu chochote kitakachotushinda. Vitu vyote vitakaa sawa mbele zako na Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kufika mahali popote. Tulijifunza kwamba hata wana wa Israeli waliongozwa na Roho Mtakatifu. Mchana waliongozwa na nguzo ya wingu, ni mfano wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ange haya sasa ni safari ya kuondoka, haya twende. Wale wana wa Israeli walitembea muda mrefu jangwani. Ilikuwa ni mahali ambapo ni karibu sana. Kama Mungu angewapitisha eneo lile la Wafilisti, wangepita, wangefika haraka. Lakini Mungu alikuwa anawaonyesha jinsi ukuu wake ulivyo, na aliona kwamba hawa nikiwapitisha hapa haraka haraka wanaweza wakarudi tena Misri, wakakumbuka tena masufuria yale ya Misri. Mchana aliwaongoza kwa nguzo ya wingu. Haya tembea, wanatembea. Haya simama, wanasimama. Haya anza kuweka hema, wanaweka hema. Ni wakati wa kumwabudu Mungu, ni wakati wa kumwabudu Mungu. Hapa Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Ni jinsi gani utakapofungua moyo wako, ni jinsi gani utakapomhitaji Roho Mtakatifu, ni jinsi gani utakaposemezana na Roho Mtakatifu. Fungua kinywa chako, fungua na moyo wako, sema Roho Mtakatifu, niko mahali hapa. Naomba watu wa sifa, niwaombe watu wa sifa pale ulipo, ni wakati wa kumuita Roho Mtakatifu, ni wakati wa kumuita Bwana. Alivyoshuka Roho Mtakatifu, unamtaka Roho Mtakatifu, ni wakati wako wa kuja mbele. Nimesema Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali pachafu, hawezi kuingia mahali pachafu. Hapana, Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Kama haujaokoka au kama unatamani ukatengeneze, sema kwamba mimi natamani nitengeneze, namtaka Roho Mtakatifu aingie kwenye moyo wangu, maana yeye ndiye kiongozi, maana yeye ndiye atakayeniwezesha kufumbua mafumbo, yeye ndiye atakayeniwezesha hata kuomba, yeye ndiye atakayeshuhudia pamoja na roho yangu kwamba mimi ni mrithi pamoja na Yesu. Lazima tuingie kwenye matengenezo kwanza, lazima tuingie kwenye matengenezo kwanza. Kama unataka kutengeneza na Mungu, ni wakati wa kusogea sasa mbele. Sogea mbele, tutengeneze na Mungu. Unapotengeneza na Mungu ndipo unapomwita Roho Mtakatifu. Sogea mtumishi wa Mungu, kama unataka kutengeneza na Yesu, kama unataka kutengeneza na Yesu, kama unataka kupatana na Yesu, kama haujaokoka, ni wakati wa kuja mbele. Roho Mtakatifu ndiye sababu ya kuja kutunyakua, na Roho Mtakatifu ndiye aliyemnyakua Bwana Yesu. Roho Mtakatifu ndiye aliyemnyakua Bwana Yesu. Kama hauna Roho Mtakatifu, kamwe hautaingia mbinguni. Njoo utengeneze, njoo utengeneze, njoo utengeneze, ili tukamwite Roho kwa pamoja, tukamwite Roho Mtakatifu kwa pamoja. Tunapokaa katika hali ya matengenezo, tukamwite. Oh, haleluya! Mahali pale penye ufu, mahali pale penye ufu, Roho Mtakatifu akaenda kusababisha uzima, Roho Mtakatifu akaenda kusababisha uponyaji, Roho Mtakatifu akaenda kusababisha matengenezo. Naomba wote mtanifuatisha maneno haya. Sema, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimesikia neno lako
nakuja mbele zako, nimesikia neno lako ya kwamba Roho Mtakatifu, wewe ni maji, wewe ni maji, tena wewe ni muhuri.
wewe ni maji, wewe ni maji, tena wewe ni muhuri.
Pasipo muhuri mimi sio wa Kristo.
Pasipo muhuri mimi sio wa Kristo.
E Roho Mtakatifu, naomba uingie ndani ya moyo wangu, Kase, unitakase, ninatengeneza, ninatengeneza, tambaza kilicho kinyume na mapenzi yako. Ninakataa kila upinzani ulio kinyume na mapenzi yako. Nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu, niweze kupokea, aweze kuniombea, aweze kuniongoza, aweze kunitia nguvu. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Amen.
Naweza kuonyesha mikono yako juu mbele za Bwana. Nyosha mikono yako juu mbele za Mungu aliye hai. Inyeshe ndani yangu mvua ya Roho.
Nataka kuhakikisha ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Mwite Roho Mtakatifu, mwite Roho Mtakatifu. Yes. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Bwana, asante Roho Mungu, kwa sababu wewe ni maji unayeondoa kiu, unayeondoa kiu. Wewe ni maji unayefanya vitu vilivyokufa vikawa hai tena. Wewe ni Roho unayerejesha uzima tena. Wewe ni Roho unayerejesha uhai tena. Tunakutaka wewe Roho, tunakutaka wewe Roho, tunataka ahadi, ahadi, ahadi kwa vijana ikatimie. Sikia nikwambie kijana, usinyamaze. Hii ni ahadi yako, hii ahadi ni kwa ajili yako, ahadi hii ni kwa ajili yako. Wewe Roho Mtakatifu, achilia nguvu yako sasa, achilia uweza wako sasa, achilia uwepo wako sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu ianze kutembea sasa. Nguvu ya Roho Bwana itembee sasa, itembee sasa, itembee sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Juu ya baba yao Roho Mtakatifu mjaze sasa, mjaze sasa, geuza maisha yake, badilisha maisha yake kwa jina la Yesu. Kilichokufa kikawe hai tena katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anatembea, Roho Mtakatifu anatembea, yuko hapa Roho Mtakatifu akujaze nguvu, akujaze nguvu. Pokea sasa, pokea nguvu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Rudisha mawazo yako, geuza mawazo yako mahali yalipo, kile unachokiwaza kikatae, kilicho kinyume kinachozuia Roho asikujaze, kinachozuia Roho asiingie, kikatae sasa. Mawazo yako na akili yako ziwe kwa Roho Mtakatifu. Mtake yeye, mtake yeye kwa jina la Yesu. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea sasa vipawa na karama. Pokea sasa ujazo, ujae, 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 maji yasiyologeka, maji ya kuogelea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea uweza na nguvu, pokea uweza na nguvu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mabadiliko sasa yatokee kwa kijana huyo, mabadiliko sasa yatokee kwa kijana huyo. Roho Mtakatifu, kamata moyo wake, kamata moyo wake, kamata moyo wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Mtakatifu, tunakushukuru kwa ahadi yako ya Roho Mtakatifu ambayo ni nguvu ya kanisa, ni nguvu yetu. E Bwana, sante Roho Mtakatifu, kiongozi wetu unayetuongoza, Roho Mtakatifu unayetukumbusha, Roho Mtakatifu unayetuelekeza, Roho Mtakatifu unayefumbua mafumbo, Roho Mtakatifu ambaye ni muhuri, Roho Mtakatifu ambaye ni muhuri Kwa yeyote aliyeokoka ni muhuri, maana tu mali yako Mungu. Sante kwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Sante kwa madhihirisho yako Roho Mtakatifu. Sante maana umewahudumia watoto wako wa kiume na wa kike, e Bwana. Sante maana umewahudumia mkutano huu. Sifa ni zako Bwana, utukufu ni wa kwako. Pokea sifa na shukurani, pokea heshima e Bwana, maana hatukustahili, lakini e Bwana, kwa neema na uwezo wako Mungu, kwa neema yako Bwana na kwa uwezo wako e Bwana, tukaitwa mali yako. Bwana Yesu, nakusihi watoto wako hawa Bwana, watumishi wako hawa Bwana, walioitwa kwa jina lako, naomba Bwana Yesu wakakae mbele zako. Roho Mtakatifu endelea kuwajaza, Roho Mtakatifu endelea kuwajaza, kila mmoja akaendelee Bwana kustawi mbele zako, akaendelee e Bwana kustawi mbele zako Mfalme, akaendelee Bwana kukutumikia Mungu aliye juu mbinguni. Mahali pale penye ufu tukasababisha uponyaji, mahali pale penye giza tukasababisha nuru, kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asante kwa ahadi yako. Asante Roho Mtakatifu uliyetujaza. Asante Roho Mtakatifu uliyewatumia watumishi wako mbalimbali. Sifa ni zako na utukufu ni wako. Sisi tutabaki ni wanadamu, wewe utabaki kuwa Mungu, wewe utabaki kuwa Mungu. Asante Roho Mtakatifu, utatuwezesha kukuabudu wewe katika roho na kweli, maana umesema ya kwamba wale wanaokuabudu Mungu lazima wakuabudu katika roho na kweli. Roho Mtakatifu asante, Roho Mtakatifu asante, Roho wa Bwana asante, Roho wa neema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani kutoka kwenye vilindi vya mioyo yetu. Mpe Bwana utukufu, mpe Roho Mtakatifu utukufu, mpe Roho Mtakatifu makofi mengi ya juu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi ya juu. Mwambie asante kwa kutuhudumia, mwambie asante kwa kutujaza. Haleluya, haleluya. Mungu wa mbinguni na awabariki sana. Tukae sasa. Mungu awabariki sana viongozi wa sifa. Naomba sasa tuweze kuchukua sehemu zetu, tuweze kukaa. Basi kwa heshima niweze kumkaribisha katibu wetu wa kanisa aweze kuendelea na matangazo yetu yaliyoko mbele yetu. Karibu katibu wa kanisa. Amen.